Ebana, hili hapa ni jambo ambalo linatushangaza sana, na of course kama ni kweli basi ni jambo ambalo familia ya Diamond Platnumz itakuwa imelipanga kwa muda mrefu sana. Na of course kama ambavyo najua watu wengi wanasema kwamba ili uweze kudumu muda mrefu katika mahusiano na mume wako, basi itabidi familia ya upande wa mume wako ikukubali vizuri, basi hapo utawini na utakaa muda mrefu sana. Na of course tumejionea kwa mfano nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, tumeona namna ambavyo Zari alidumu zaidi ya miaka mitatu minne akiwa katika penzi na Diamond Platnumz, kwa sababu alipatana tu na Esma Platnumz, alipatana vizuri na mama mzazi wa Diamond Platnumz, na hii ikapelekea Zari kuwa mwanamke ambaye anakubalika zaidi kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao. Lakini pia Wema alijitahidi kuwa karibu na mama mzazi wa Diamond Platnumz, na kwa taarifa mbaya au mbaya zaidi, Zuchu bado hajatengeneza ule ukaribu na familia ya Diamond Platnumz, lakini pia Tanasha ndo alishindwa kabisa kutengeneza ukaribu na familia ya Diamond Platnumz, na hii ikapelekea mama mzazi wa Diamond Platnumz kumtimua Tanasha Donna asiweze kudate na Diamond Platnumz. Lakini bwana, leo hii kuna jambo jipya kabisa, na jambo hili pengine huyu ndiye mwanamke ambaye anaweza kuwa mke halali kabisa wa Diamond Platnumz, kwa sababu huyu mwanamke tumemwona mara nyingi sana kwenye familia ya Diamond Platnumz, tumemwona anajishusha, anafanya kila kitu, lakini kwa kitendo ambacho amekifanya siku ya leo ni wazi kabisa kwamba huyu mwanamke ndiye anaweza kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, kwa sababu amepigania hii mechi muda mrefu sana, amepambana sana sana na hajaanza leo, ni kuanzia 2020. Unajua 2020 huyu mwanamke kwanza anaitwa Official Nai. Of course kama ambavyo unamjua Official Nai ni modo na mtu maarufu kabisa Instagram, na ilipofika 2020 pale alikuwa anaposti picha mbalimbali kupitia Instagram za Diamond Platnumz, anaposti, anaweka profile na vitu kama hivyo, na hili jambo watu wengi wakasema kuna nini ambacho kinaendelea, pengine ni mapenzi tu au ni ushabiki ambao Official Nai anao kwa Diamond Platnumz. Lakini mwaka jana ilipofika ilikuwa kama too much, na kuna story ambayo naye mwenyewe alishawahi kufunguka kwamba ameshawahi kutoka na mtu maarufu sana hapa Tanzania. Basi moja kwa moja toka hisi ni Diamond Platnumz. Sasa leo hii hapo kuna kitu ambacho Official Nai amekifanya na watu wengi wanasema pengine huyu ndiye mpenzi mpya au mpenzi ambaye ataweza kuwa mke halali kabisa wa Diamond Platnumz, kwa namna ambavyo anajikeep busy na familia ya Diamond Platnumz. Kwenye sherehe mbalimbali ambazo zinafanyika pale, Official Nai lazima aalikwe. Kuna sherehe ambayo ilifanyika juzi ya Esma Platnumz pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Zuchu hakwenda, lakini Official Nai alienda. Basi moja kwa moja watu wengi wakasema kwamba pengine Official Nai ndiye mpenzi mpya wa Diamond Platnumz, na sasa hivi urafiki umepamba moto. Kila picha ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz ataposti, basi Official Nai pale chini ataenda, atajikomentisha, ataandika mama, ataandika nini, vitu vingi sana ambavyo Official Nai anaandika, na kila mmoja anasema kweli Official Nai sasa hivi anajitahidi na anafanya kila namna katika kuhakikisha kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz wanarudiana na wanaanzisha mahusiano mazuri kabisa. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba walishadetigi zamani na wakaachana, lakini kwa jitihada hizi pengine Diamond Platnumz ataweza kumfikiria Official Nai. Unajua Official Nai kwanza kabisa ni mzuri na ana kila aina ya sifa ya kuitwa mwanamke, na hivyo ndio maana anajitahidi sana kukaa karibu na familia ya Diamond Platnumz ili mambo yaweze kukaa vizuri hapo mbeleni. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema rafiki yangu.